E bwana, mambo vipi? Nina matumaini kabisa uko fresh, uko good by the way. Na mimi bwana ni PinkLion, yule kijana ambaye ninakusogezea vile vitu ambavyo nina uhakika kabisa haujawahi kuvipata sehemu yoyote ile, wala haujawahi kusikia, bali ni hapa hapa tu. So unachotakiwa ukifanya wewe bwana ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, jana usiku mishale ya saa 4 saa 5 hivi, mwanadada kutoka kipande cha 254 nikimaanisha Tanasha Donna Oketch aliweza kutua kipande hiki hapa cha Tanzania, ambapo tuliona gari la Diamond Platnumz namba ile pale ambayo uliweza kuiona liliweza kumpokea Tanasha Donna Oketch, na hapo ndipo ambapo watu wengi walihisi kabisa maybe Tanasha Donna Oketch angekuwa haendi kwa Diamond Platnumz, lakini kutokana na vile ambavyo gari lile pale lilikuwa ni la Diamond Platnumz, basi watu hawakuwa na mashaka kabisa ndani yake na kujua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa anakwenda katika nyumba ya Diamond Platnumz. So bwana, baada ya muda mfupi tu tuliona kabisa Diamond Platnumz akiwa na Naseeb Junior, na hapo ndipo ambapo maswali mengi sana yakaweza kuibuka na question tag nyingi sana zikaweza kuhappen, lakini pia kile kitu kikionekana tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea basi ni Diamond Platnumz kuwa na Naseeb Junior katika kitanda kimoja wakiwa wanacheza cheza. Lakini bana, by the way, tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watoto ambao ni wajanja sana na always hawatakagi sana mambo yake yaweze kuexplore, na ndio maana Tanasha Donna Oketch haujaweza kumuona katika kitanda cha Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho kipo ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kulala kitanda kimoja kabisa na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kipo wazi na kimeelezwa na kila mmoja analifahamu hilo hapo. E bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very very good, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakinyosha sana, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakipendwa sana na kila mtu, na Diamond Platnumz ni kama vile ameshaanza kurudisha moyo wake na kuonana tena kwa mara nyingine tena na Tanasha Donna Oketch. So bana, ni good news sana kwa fansi wa Tanasha Donna Oketch, ni good news sana kwa fansi wa Diamond Platnumz, ambapo kila mmoja amekuwa akifurahia sana kutokana na situation hii hapa ambayo imekuwa ikitokea kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So bwana, kila kitu kipo wazi sana kutokana na vile tu ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kutua Tanzania na vile ambavyo kila mmoja lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch hawezi kulala katika nyumba ya Diamond Platnumz alafu yeye akaenda kulala chumba chake akamwacha Diamond Platnumz, lakini pia na Naseeb Junior. Kitu hicho hapo ni uongo kabisa na hakiwezi kuwa kweli na haiwezi kuwa ukweli kabisa. So kitu ambacho kipo ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kusleep one bed with Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo hakina shaka ndani yake, kwa sababu the way ambavyo Tanasha Donna Oketch tayari ameshakubali kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, it means that ameshakubali kila kitu ambacho kingeweza kuhappen katika upande wa Diamond Platnumz, na ndio maana vitu vingi sana vimekuwa vikisemwa, lakini kila mmoja amekuwa akiamini tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao tayari washarizia kuwa pamoja tena na kuwa karibu tena na Diamond Platnumz in one way or another. So bwana, kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Tanasha Donna Oketch lazima liwe limemfika tu sasa hivi. So bwana, mambo mengi lazima yaendelee ku happen kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz. Watu hawa hapa wamekuwa wakiwa wamemisiana kwa muda mrefu sana, na lazima tu mambo mengine yaweze kuendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Na raha bwana, raha siku zote bwana, raha kubwa sana kupendana na mtu fulani, na kitu hiki hapa ndicho kitu ambacho kimekuwa kionekana.
Kwa dhati kabisa kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya vitu ambavyo kila mmoja lazima awe ameviona na awe ame appreciate kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wao. So bwana Tanasha Donna Oketch amekuwa hana shida katika maisha ya relationship. Amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao ameweza kutulia sana na hataki mambo mengi sana katika maisha yake, bali amekuwa akifanya kila kitu ambacho ni bora sana kwake. So bwana, respect imeweza kutawala kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, pia kwa mama Diamond Platnumz. Hautamwona hata siku moja akimwongelea vibaya mama mkwe wake, hata kama angeweza kumfanya kitu gani kile pale. So ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuzingatia sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja ameweza kupenda sana na ameweza kuwa na matamanio makubwa sana kumuona mkwe wake kwa mara ya pili. So mama Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vile ambavyo amekuwa na respect kubwa sana, lakini pia amekuwa akifanya vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuvifanya. Tumeona Diamond Platnumz amekuwa na baby mamas wengi sana, lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema kwamba ameweza kupata baby mama ambaye ameweza kutulia sana na baby mama ambaye hampi stress hata siku moja, bali Tanasha Donna Oketch angeweza kuongea ukweli kwenye ukweli, lakini pia asingeweza kuongea uongo kwenye uongo. So bwana, chozi la Tanasha Donna Oketch limeweza kuwasikitisha watu, lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Tanasha Donna Oketch ameweza kulia machozi yale pale, lakini machozi yale pale yanaonekana kabisa ni machozi ya furaha, ni machozi ya muwashawasha, yani machozi fulani hivi ambayo kila mmoja lazima angekubali tu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Unaona kabisa love imetawala sana kati yao wawili, na ndio maana vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Ama hakika wameweza kusuluhisha sana mambo yao mpaka kufikia conclusion ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuja tena katika maisha ya Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo utaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa real sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikiwa wazi sana na kimekuwa hakina mjadala ndani yake. Ndugu mtazamaji wangu, kwa sasa hivi sasa ni time yako ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kuandika chochote kile katika chini ya video yako na kusema kitu gani ambacho unakithink, lakini pia hakikisha tu kwamba unaweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.